Ni kifurushi cha Super Halo kutoka Halotel. Piga nyota 148 nyota 66 alama ya reli, chagua namba 2 Super Halo.
Halotel, pamoja katika ubora.
Mkuu wa wilaya ya Kisarawe Jokate Mwegelo amewataka wananchi wote wanaoendesha shughuli za kilimo na ufugaji katika misitu ya Ruvu Kusini na Kazimzumbwi wilayani humo kuondoka mara moja. Jokate ametoa agizo hilo Agosti 7 katika msitu wa Ruvu Kusini, ambapo amekwenda na kamati ya ulinzi na usalama ya wilaya na maofisa na wakala wa misitu TFC kuwaondoa wavamizi waliopo humo. Akiwa ndani ya msitu wa Ruvu Kusini, Jokate amezindua operesheni ya kuwaondoa wavamizi na kuipa jina la Operesheni Jokate, ambayo lengo lake ni kuwasaka na kuwaondoa wavamizi ambao hawataki kufuata sheria na utaratibu wa hifadhi ya misitu katika msitu wa Ruvu Kusini uliopo wilayani humo.
Sasa hatutavumilia mwananchi yoyote yule ambaye atafanya shughuli za kijamii, aidha kuweka makazi katika eneo hili, kuchoma misitu kwa ajili ya kupata mkaa, kuweka mifugo, kulima, kwa sababu hili ni eneo la hifadhi na hifadhi na sheria zake ambayo inaulinda. Lakini vile vile nitoe tu rai kwa wafugaji ambao wanaingia katika vijiji vya hapa vya eneo hili la Kisarawe. Tuna vijiji takriban 66 na vijiji angalau 24 ndio vinaruhusiwa kufanya shughuli za ufugaji. Kwa hiyo na wao tukiwakamata wakiingia katika maeneo ambayo hawaruhusiwi kufanya shughuli za ufugaji, hatua za kisheria zitachukuliwa. Lakini leo hii tunaanza hii operesheni, na operesheni hii inasimamiwa na kamati ya ulinzi na usalama ya wilaya mbili ambazo tayari zimeanza leo hii alfajiri, wameingia msituni, na operesheni hii itachukua takribani wiki moja. Lakini huu ni mwanzo, wasichukulie kwamba baada ya operesheni hii kuisha kwamba ndo tutalala. Tutaendelea kufanya tracking na kuangalia kama bado watu watakuwa wanavamia haya maeneo na kuwachukulia hatua za kisheria. Kusini ambayo inajumuisha wilaya mbili, wilaya ya Kibaha na ya Kisarawe, lakini kwa kiasi kikubwa unapatikana katika wilaya ya Kisarawe. Unahifadhiwa kwa sheria ya misitu ya mwaka 2002 nambari 14 ambayo inasema haitakiwi kuwa na shughuli zozote za kijamii na kiuchumi kufanyika katika hifadhi hii. Leo hii tumeingia msituni, tumeanza na hiyo operesheni ya kuondoa mifugo, ya kuondoa makazi na activities zote zile ambazo ni za kijamii na kiuchumi ili kulinda na kuhifadhi msitu huu wa Ruvu Kusini.
Naye meneja wa TFC kanda ya Mashariki Caroline Makundo amesema msitu huo umevamiwa kwa shughuli za kilimo na ufugaji kwa maana ya mifugo kuingizwa humo, na kwamba kazi ya kuwasaka wavamizi itafanyika usiku na mchana kwa siku hizo 6.
Ya msitu umevamiwa. Ni robo ya msitu umevamiwa. Ukubwa wa msitu ni hekta 31,663 hectares 31,663. Tumekuwa tukifanya operation ndogo ndogo mara kwa mara. Tumekuwa tukifanya doria ambazo sio kubwa. Lakini baada ya kuona kwamba kuna uvamizi mkubwa ndani ya msitu, tukaona kwamba tuandae operation ya kuondoa hii mifugo pamoja na kukamata watu wote ambao wanafanya shughuli za kibinadamu ndani ya msitu.